Tanzania imeipatia Uturuki dola za Marekani milioni 1 kama msaada wa kibinadamu kufuatia taifa hilo kukumbwa na janga la tetemeko la ardhi lililotokea hivi karibuni. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa jamii, huku baadhi wakionekana kupongeza, lakini wengine wanahoji wakisema msaada huo unatolewa wakati maeneo mengi ya nchi yakikabiliwa na hali ngumu kama vile uchakavu wa shule, hospitali pamoja na mfumuko wa bei. Mwandishi wetu kutoka hapo mjini Dar es Salaam, George Njogopa, ana taarifa kamili.
Msaada uliotangazwa na msemaji wa serikali Gerson Msigwa kupitia akaunti yake ya Twitter umekabidhiwa kwa mamlaka za Uturuki kupitia balozi wa Tanzania nchini humo Luteni Jenerali mstaafu Hassan Yakubu Hassan Mohamed. Serikali imesema kiasi cha fedha kinachokadiriwa kufikia shilingi bilioni 2 za Kitanzania kimetolewa kama msaada wa dharura kwa wananchi wa Uturuki waliofikwa na janga la tetemeko la ardhi lililopiga mashariki mwa nchi hiyo Februari mwaka huu. Lakini kutolewa kwa msaada huo kumechochea kuibuka mjadala mkubwa, huku wengi wakihoji kuhusu hali ngumu ya maisha inayochangiwa na kupanda kwa bei kwa baadhi ya huduma muhimu kama vile chakula na mafuta. Wengine wanasema huduma za kijamii katika baadhi ya maeneo kama vile shule na hospitali bado hazijaimarishwa vya kutosha. Kwa maana hiyo, kiasi cha fedha kingeweza kuelekezwa huko, kama anavyoona mfuatiliaji huyo wa mambo Josephat Shayo.
Ukiangalia bilioni 2 zingeweza kutusaidia katika mfumuko wa bei. Kwa mfano unga wa mahindi umepanda bei, ambao ndio chakula kikubwa cha Watanzania. Vitu vingi ambavyo kwa hela hiyo, kwa kuipatia Uturuki ni hela nyingi sana kwa nchi kama Tanzania. Bado tuko chini sana, bado tuna mikopo kila siku tunakopa katika Benki ya Dunia, mikopo ni mingi, hatujarejesha, bado tunaendelea tena kutoa misaada kwa nchi kama Uturuki. Nchi ya Uturuki ina uwezo mkubwa kuliko Tanzania.
Wakati maoni ya mrengo huyo yakizidi kumiminika katika mijadala mbalimbali inayoendelea, lakini baadhi wanachukua mwelekeo wa kupongeza, wakisema hatua hiyo licha kwamba ni ya kiutu, lakini inarejesha diplomasia ya taifa katika kuwafikia watu wanaokumbwa na majanga duniani. Mchambuzi Eric Bernard ni miongoni mwa wale wanaoitizama hatua hiyo kama ni ujumbe wa mshikamano katika siasa za kimataifa.
Lakini pia sio misaada tu ya kibinadamu na kifedha. Tanzania imekuwa imetoa msaada hata wa kulinda amani kwa nchi za wenzetu ambazo zinapitia changamoto za vita na kukosekana kwa amani. Tanzania hii ya Rais Samia Suluhu Hassan inaendeleza utamaduni ule uliokuwepo tangu enzi za Mwalimu kwamba Tanzania tunasaidia wenzetu ambao wanapitia kipindi cha shida.
Mbali ya kutuma msaada wa fedha nchini Uturuki, Tanzania pia imetoa msaada mwingine wa chakula kwa Malawi iliyokabiliwa na maafa yaliyosababishwa na kimbunga Freddy ambacho kimeharibu maeneo mengi ya nchi hiyo. Kaimu mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Luteni Kanali Gaudentius Ilonda alisema katika msaada huo pia kuna helikopta mbili zilizopelekwa nchini humo.
Helikopta hizo zimetolewa na serikali, zinapelekwa nchini Malawi.
Pamoja na misaada hiyo, pia serikali imetuma vifaa vingine kadhaa kama vile mahema na mablanketi. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.